Karibu katika chaneli yako. Ni leo nimekuletea hadithi nzuri ya Nyoka na Jongoo. Mtunzi wako na msimulizi naitwa Waziri Isa. Hapo zamani za kale, nyoka na jongoo walikuwa marafiki wakubwa sana. Katika kipindi hicho, maumbile yao yalikuwa tofauti na unavyoyajua leo. Nyoka alikuwa na miguu mingi na yenye nguvu, lakini hakuwa na macho ya kuona. Kwa upande mwingine, jongoo alikuwa na macho makali ya kuona mbali, lakini hakuwa na miguu ya kumtembeza haraka. Siku moja, kulitokea sherehe kubwa upande wa pili wa msitu. Nyoka alitaka sana kwenda kucheza dansi, lakini alishindwa kwa sababu alikuwa kipofu, angeishia kugonga miti na kuanguka shimoni. Jongoo naye alitamani kwenda, lakini kwa kukosa miguu, safari hiyo ingemchukua mwezi mzima kufika. Wakaamua kusaidiana. Jongoo alimwambia nyoka, "Rafiki yangu, niazime miguu yako nami nitakuazima macho yangu, ila uniongoze kwa sauti tunapoelekea kwenye sherehe." Nyoka alikubali kwa furaha. Walibadilishana, nyoka akawa na macho na jongoo akawa na miguu 1000. Walipofika kwenye sherehe, mambo yalibadilika. Jongoo alijihisi mfalme. Alicheza dansi kwa kasi, alikimbia huku na kule, na kila mnyama alimsifia kwa miguu yake mizuri na ya kasi. Nyoka naye alifurahi sana kuona ulimwengu kwa mara ya kwanza. Aliona rangi za maua, uzuri wa anga na sura za marafiki zake. Sherehe ilipoisha, nyoka alimwendea jongoo na kumwambia, "Rafiki, asante kwa macho yako, sasa turudishiane viungo vyetu." Lakini jongoo, kwa kuonja utamu wa kutembea kwa kasi, alikataa. Alimjibu nyoka, "Macho ni madogo na mepesi, lakini miguu hii ndiyo inayofanya kazi kubwa. Sitaki kurudi kuwa kiumbe wa kutambaa taratibu tena." Nyoka alikasirika sana. Alijaribu kumkamata jongoo, lakini jongoo alitumia miguu ile ile ya nyoka kukimbia kwa kasi na kujificha kwenye tundu dogo ardhini ambako nyoka hasingeweza kuingia. Tangu siku hiyo, nyoka amebaki na macho lakini hana miguu, hivyo analazimika kutambaa kwa tumbo. Jongoo amebaki na miguu mingi lakini hana macho, huona kwa kutumia hisia za mwilini na huishi maeneo yenye unyevunyevu akijificha kwa aibu ya usaliti wake. Mwisho wa hadithi yetu. Ujumbe wa hadithi yetu: usivunje ahadi uliyowekeana na rafiki yako unapoona umepata manufaa zaidi kuliko yeye. Heshimu makubaliano, usiwe kigeogeo na kujitia matatani kwa kuishi kwa mashaka mashaka. Heshimu mali ya mtu yoyote, iwe ya baba yako au mama yako au rafiki yako, aidha jirani yako. Usiwe kama jongoo, mpaka leo anaishi mashakani. Kila akimwona nyoka anaona aibu, kama vigori wa zamani miaka ya 90 huko, sio wa 2000 hawa hawana aibu wala uoga. Ila jongoo yeye kila anapomhisi nyoka anaona aibu na kujikunja miguu yake. Mimi ndiyo kuletea hadithi hii, naitwa Waziri Isa. Asante kwa kuniazima sikio lako, ila usikose kusubscribe na kukomenti.